Anaugonga ule mpira unakwenda nje, utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Andrew Vincent Chikupe, mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar, gonga ule mpira ndani kule ngoma Chirwa huyo anakwenda lakini mpira unatolewa na kwa ni kona, kona ya sita.
Aya, jiandaa. Jiandaa.
Obrey Chola Chirwa, Jean Baptiste Mugiraneza anatoa maelekezo kwa wenzake kwenda kupiga kona. Simon Epigodi Msuva Manula anapanga panga watu, anaambia nenda pale bwana. Ingizwa kona moja kule, naondoa Jean Baptiste Mugiraneza. Msuva tena cheza na Mbuyu Junior Kite, anaingiza mpira moja ndani, tayari ameshajenga kibanda. Sudi Lila, kibendera chake kilikuwa juu.
Walikwenda kwa mipango Dar es Salaam Young Africa, Mwambate nambari 1 Sudi Lila anamuona Haji Mwinyi Mbwali, lakini kumbuka kwa namna jinsi wanavyokwenda Yanga utashuhudia kile ambacho wamekuwa kikitafuta.
Bosco, sio mla wa Bosco. Huyo mlaunga yule au? Haya.
Wanakwenda kwa mipango na Azam hawapaswi kucheza hizi offside trap, mara nyingi zinakuwa sio
Nani? Nani?
Nani yule nani yule Mzanzibari?
nzuri sana. Ukiangalia Yanga wamekuwa na washambuliaji ambao wana kasi na wakati mwingine wanatumia urefu wao.
Nani? Kanavalo.
Salum Abubakar Salum
Yule dogo, nani yule dogo?
Ah.
anaondolewa ule mpira. Haya, pasi mitaa nyingine tena, Jean Baptiste Mugiraneza Ngoma cheza na Simon Epigodi Msuva, Msuva, Msuva weka ndani kule Taban Skara kama mtoko. Haya, weka kule Haji Mwinyi Mngwali. Haya,
Ah, huyo huyo unamsumbua.
Haji.
lakini goal kick.
Ule unga ule.
Aliamua kujaribu mwenyewe Haji Mwinyi Mngwali na guu lake la kushoto.
Jaribu akiwa nje ya box.
Anapiga juu mtaki.
Utakumbuka zamani mabaharia wa kule Zanzibar KMKM maarufu sana katika viwanja vile vya Amani pale, na kule anapatikana kwa jina lile la Bagawai, moja kati ya wachezaji ambao wamejihakikishia namba kwenye kikosi cha Zanzibar Heroes na Dar es Salaam Young Africans kwa sasa, halikadhalika na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ameanza kurejea kwenye kiwango chake tofauti na msimu uliomalizika mwishoni mwishoni, hakuwa vizuri sana.